Kwa kimombo yaitwa mouth guard, shin guards na hadi knuckle guards za kutusaidia kuumia.
Preview.
Karibu katika The Gabriel TV. Natumai ubuheri wa afya, na leo katika kipindi chako cha The Gabriel nitakuwa na mwenzangu hapa ambaye tutakuwa tunamuuliza mchezaji wa magongo maswali mawili matatu. Acha niweze kumtambulisha mwenzangu studioni.
Naam, shukrani sana watazamaji wote katika TV yetu ya The Gabriel TV. Tunakuletea mchezaji wa mchezo wa magogo ambao tutakuwa tunamuuliza maswali na aweze kutujulisha nini ama haswa nini kinahitajika kwa wachezaji wa magogo na hata wanaspoti wengine, na ili tuweze kufahamisha watazamaji wetu ni vipi wanaweza kusaidika kutokana na uchezaji ama wanaspoti. Shukrani na karibu.
Asante sana. Wacha twende moja kwa moja kwa mchezaji wetu wa magongo aweze kutuelezea, je, ni nini kinahitajika kwa mchezaji wa magongo?
Kwa ufupi, mchezo wa magongo ni mchezo hauna tofauti sana na mpira wa football. So mpira wa magongo unachezwa na watu 11 kila pande. Lakini sasa tunatumia vifaa kama kifaa hiki ambacho unachoona hapa ambacho ni hockey stick.
Ndio. Hockey stick, eh?
Ya, na kuna mpira ambao ni mpira mdogo sana unaitwa cork kwa Kiingereza.
Mhm. Koko ya Kiingereza ya.
Ya, unaitwa cork kwa Kiingereza.
Mm.
Sa kila mtu lazima awe na hockey stick na cork katika uwanja. Pia tuna vifaa vingine vya kuchezea kama tuna viatu spesheli. Kuna mavazi ya kujizuia kutoumia kama kwa kimombo yaitwa mouth guard, shin guards na hadi knuckle guards za kutusaidia kuumia.
Mm.
Pia katika mchezo wa magongo kuna mlinda lango. Mlinda lango yaitwa goalkeeper na pia ana mavazi yake spesheli ambayo yuavaa.
Ndio, asante sana. Umeweza kusema. Je, nikuulize tu, ungeweza kuwahimiza watu ambao hawajaweza kujiunga na mchezo kama huu wafanye nini?
Ningependa kuwahimiza wanaweza kujaribu sababu ni mchezo mzuri sana unaburudisha.
Ndio,
Pia isipokuwa kuburudisha unaelimisha sana manake inafunza things to do with discipline nikisema kwa kimombo. Things to do with discipline, character and many other things kama pia kupanga maisha yako like schedule, day to day schedule.
ndio, ndio.
Yeah.
Kabla nimalizie, cha mwenzangu aweze kuuliza swali hapa.
Na kabla tuendelee, mchezaji, tungetaka utujulishe unachezea timu gani na pengine kama kuna timu zingine ambazo mnaweza kuwa mnashindana nazo, ama pengine kama mnacheza kujifurahisha, ni vizuri ukitufahamisha.
Mimi nacheza competitive hockey, like professional hockey. I play for Maseno University for the university games. I also have a team in Kisumu ambayo inaitwa Bay Club, Bay Hockey Club. Yeah, so
Okay, pengine utueleze ni mashindano gani ambayo umeweza kujihusisha na yenyewe?
juzi juzi tumekuwa na tournament katika chuo kikuu cha Jaramogi Odinga University ambapo tuliweza kunyakua kikombe cha nafasi ya tatu, Maseno University. Bado sababu ya corona tunangoja ligi kuu ya Kenya ya hockey ifunguliwe ndo tuweze kuanza, lakini bado wakati huu tunaendelea na tournaments ambazo zinakuja. Shule imekuwa supportive sana kutupeleka tournaments and whatever for our to gain experience and exposure.
Okay, sadakta sana. Pengine niulize, ili uweze kucheza mchezo huu wa magogo, ni talanta ambayo imefanya ukuwe unacheza ama ni vile umeweza kutrainiwa ili uweze kujiunga na wenzako?
Kwangu mimi naweza sema ni talanta, lakini pia tuko na watu tofauti katika magongo. Kuna wale ambao kwao ni talanta na kuna wale ambao wamefanya bidii ya kutrain. I can say in English, training has been most of the people who play hockey, they have trained. Si wengi si talanta.
Kwa hivyo mnakuza vipaji.
Isipokuwa kuna tunakuza vipaji na mtu yeyote amekaribishwa. Sababu huu ni mchezo ambao unatumia vifaa, instruments, unaweza join at any level.
At any, kwa hivyo si lazima ukuwe na talanta maalum ya kucheza mchezo huu.
At any, si bas, hadi kama umekomaa unaweza anza kucheza mchezo huu wa magongo.
Ndio. Kwa hivyo lazima ukomae, yani uwe na ile, unajua kuna wenye wanasema siwezi ingia mchezo huu wa magogo kwa sababu anaogopa kupigwa na ile hockey, ile stick.
Kile ambacho ningesema ni kuwa mchezo wote una risks zake.
Ndio.
Hata huu wa magongo, hata wa raga, hata football, lakini ile tu passion yenye inakudrive kucheza ule mchezo unakufanya ucheze.
Ndio, kwa hivyo tuseme wewe passion imeweza kukudrive kuwa mchezaji bora wa mchezo huu wa magogo.
No. Yeah, passion, bidii, passion na discipline imeniwezesha kukua.
Ndio, asante sana.
Okay, kabla tukatize, tungependa utueleze kama kuna usaidizi wowote mnapata kutoka kwa serikali pengine ya kaunti ama kwa serikali kubwa katika kukuza vipaji vyenu na hata kuwakuza kama wanaspoti.
Ndio.
Naweza sema mpira wa magongo haujaenea sana nchi ya Kenya, na kusema kweli imekuwa ni ngumu sana kwa mchezo huu kuenea sana.
Ndio.
It's expensive. You see, buying all these equipments ni kinda hard kama mtu hana uwezo. Kwa hivyo ningependa kama serikali pia inaweza ingilia kati, serikali ya county ama ile serikali kuu ijaribu kusaidia mchezo huu ili uenee, kwa sababu watu wengi wangependa kuucheza, lakini mbinu ya kuicheza ndo ngumu. Hawana.
Shukran sana. Tunatumaini kwamba Wizara ya Michezo itaweza kuingilia kati na iweze kuwasaidia nyinyi wachezaji wale ambao wako na vipaji na hata wale ambao wanafanya michezo ingine yote ya spoti. Shukran sana kwa kuwa na wewe.
Asante sana.
Ndio, asante sana Willy kwa kuwa nasi hapa katika kipindi chetu cha The Gabriel TV na weza kuungana nasi hapo baadaye katika maonyesho mengine. Asante.
Shukran.